Karibu Tuzo Online.
Wakati klabu ya Yanga ikimuidhinisha rasmi kwa wajumbe ambao wamehudhuria mkutano mkuu wa uchaguzi wa klabu hiyo, Engineer Hersi Said kuwa rais mpya wa klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini pia kwenye usajili nako hawajapoa. Airport, wachezaji ama vifaa ambavyo wamevisajili vinaendelea kushuka. Hii leo injinia yeye amepitishwa rasmi na kwa mujibu wa katiba mpya yeye anakuwa rais wa kwanza kabisa kwenye muundo mpya wa klabu ya Yanga akiwa amepitishwa na wajumbe ambao wamehudhuria mkutano huo. Sasa wakati hayo yanaendelea ya uchaguzi wa klabu ya Yanga, huku Airport kama ambavyo unatazama kwenye picha hapa, vyumba viwili vimetua, wachezaji wawili wa kigeni wametua ambao hawa wanatajwa kumalizana na klabu ya Young Africans tayari kuja kuitumikia, hivyo wametua kuhakikisha wanamaliza baadhi ya mambo na kutambulishwa rasmi. Unaoona pichani huyu wa upande wa kulia ambaye yupo na mtu mwenye koti jeusi aliyevaa nguo nyeusi, lakini yeye amevaa nguo nyeupe, anaitwa Joyce Lomalisa Mutambala ambaye huyu ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa alizaliwa Juni 18 mwaka 1993. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 29. Ni beki kitasa wa kushoto na ana uzoefu mkubwa kwelikweli akiwa amecheza nchini Angola katika vilabu vya kama Sagrada, GD Sagrada Esperance na kadhalika. Anatokea upande huo wa kushoto na tunajua Yanga kwenye upande wa kushoto wamekuwa na ukosefu wa beki ambaye amekuwa akidumu huko. Faridi Musa amechezeshwa huko, Kibwana Shomari amecheza huko, lakini pia David Bryson, lakini pia Yasin Mustafa, wote hao walikuwa wanapambana kucheza katika beki ya kulia. Huyu ametua kuja kumalizana na klabu ya Yanga kama ambavyo unamtazama kwenye picha hapo. Lakini huyu wa upande wa kushoto yeye anaitwa Gael Bigirimana, raia wa Burundi, amezaliwa Oktoba 22 mwaka 1993. Amepita katika klabu za Newcastle United lakini Coventry City za nchini Uingereza. Ni mzoefu na mkongwe kweli kweli, akiwa ni mido, anacheza kama kiungo, naye ametua kwa ajili ya kuja kumalizana na klabu ya Young Africans. Je, atatambulishwa lini? Watatumika kama surprise baada ya uchaguzi ama itakuwaje? Sisi tutaendelea kukupa update zote hapa hapa za kile ambacho kinatokea.